Sisi watoto nyota inayong'ara, mtuonaye uwe watoto. Sisi watoto nyota inayong'ara, asubuhi na mchana na jioni. Sisi watoto nyota inayong'ara. Nyota njema.
Hujambo mtoto mzuri, karibu ujumuike nami katika kipindi cha Nyota Njema. Na leo hii tupo katika shule ya Haven Gift iliyopo hapa Malamba Mawili Kifuru. Mimi niite Anti Wasila, nikwambie karibu.
Nyota njema, hiyo. Nyota njema, hiyo. Sisi watoto nyota inayong'ara.
Mtoto ambaye upo nyumbani, kama ambavyo nimekutambulisha hapo awali, tupo katika shule ya Haven Gift. Tuanze na wimbo. Awali ya yote, watu wanasema kazi na dawa.
Do, adia, afirme, dia, re, adobo, sa, mi, anem, I feel myself, fa, adobo, sa. So, I did my play, la, adobo, so, ti, I did my way, not to be as to do, o, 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 do, adia, afirme, dia, re, adobo, sa, mi, anem, I call myself, fa, adobo, la, so, I know my way, la, I don't know so, ti, I know my play, not to be as to do, o, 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 do, adia, I feel melia, re, adobo, sa, mi, anem, I call myself, fa, adobo, sa, so, I know my play, la, adobo, so, ti, I know my play, not to be as to do, o, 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 do, adia, I feel melia, re, adobo, sa, mi, anem, I call myself, fa, adobo, sa, so, I play, ti, I so, ti, I know my play, not to be as to do, o, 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 do, adia, I feel media, re, adobo, sa, mi, anem, I call myself, fa, adobo, sa.
Baada ya kupata wimbo, na sasa tuanze na hadithi. Hadithi. Naambiwa hadithi njoo tamkolea. Leo afadhali sijaambiwa kuna uongo, naamini leo tunapata ukweli. Angel, come. Angel hapa nataka hadithi, nitolee hadithi nzuri sana. Mtoto ambaye yupo nyumbani akupigie makofi na hadithi yako. Nipe hadithi.
Hadithi, hadithi. Alitokea sungura na madenge. Walikuwa wanaenda shambani kuchuma mlenda. Wapo na rafiki zao. Mama wao alikuwa nyumbani, kawatuma aende kuchukua mlenda na bamia.
Nendeni ukarudi chapu, usianze kucheza. Wakaenda kuchuma, wakayachezea. Akasema mama shanunua. Mama yake akasema mbona dagaa ziko wapi? Mbona nyanya chungu ziko wapi? Hela iko wapi? Mbona sijaiona? Akasema hela niweka kune mfuko. Akasema hivi, kumbe umechezea. Akasema hapana. Akaenda kwa rafiki yake akakuta wanatonga twanga. Wakasema kumbe wewe umechezea, unanidanganya. Akaanza kupiga piga piga. Akasema yule shoga yake akaja akasema mbona mpiga mtoto? Mimi nimtuma kitu, kaenda rafiki, naenda pale kwa rafiki zao nikutana wanatwanga twanga, nikampiga yeye. Nikaenda mwenyewe kununua mboga zangu nazohitaji. Na yule mama kumbe ndo alienda kwa shoga zake, ndo akaenda kununua mboga. Alipofika akapiga akasema kumbe mtoto unanidanganya, ngojea babako akija nitamwambia. Babake alivyokuja akamwambia yule mtoto mtuma aende kununua mboga, akaenda kwa rafiki zake wakatwanga twanga. Nilivyoenda pale nikawakuta wanatwanga. Akamwambia mbona we mtoto wewe sasa hivi tutakutwanga we mwenyewe. Sasa hivi yule mtoto akamweka kwenye jaba, akaanza kumtwanga twanga, akatupa zile nyama. Yule mtoto akawa hawana mtoto, wakamzaa mtoto mwingine. Akasema labda mtoto labda una akili, hem kwanza tukuangalie kama hauna akili. Kama mwenzako hapo tulikuwa tuna mtoto tukamtwanga tukamtupa. Haya, wakaendelea kumkuta ule wamemtuma nyanya, kaenda kununua dukani, akasema njoo tucheze na nyanya. Akasema hapana, nitumwa na mama. Akasema mama akasema nyanya ziko hizi hapa. Akasema mtoto wewe kumbe una akili. Yule mtoto alikuwa anatwanga, wenzake walikuwa wanatwangia tena huku mama zao anawapa moto. Siku wale watoto wameungua mikono, kichwa, tumbo, miguu, wakapeleka hospitali, wamekuta wameweka yale mabangi mabangi. Akasema hivi watoto wameungua. Yule mama akasema we mtoto, nani kawaunguza wale watoto mpaka hapo hospitali wana nani? Nikasema sijui, wenyewe walikuwa wanatuambia tuende kupika pika ndo akaungua. Hadithi yangu imeishia hapo.
Hadithi yake na imeishia hapo. Ehe. Nani anajua hadithi yetu inatufunza nini? Aje hapa atujibie. Hadithi yetu imetufunza nini? Akaenda akarudi, baba akaja. Ehe. Hamna anayejua? Njoo tuambie hadithi yako inatufunza nini?
Inatufunza
Kitumwa?
tunaenda kucheza.
Tukitumwa tunaenda kucheza. Kwa hatutakiwi tukitumwa twende kucheza. Ehe. Tunampigiaje makofi mwenzetu, amefanya kitu kizuri sana. Gabriel, nataka hadithi ya pili. Sasa wewe nataka kwanza unaanza kujitambulisha unaitwa nani?
Hadithi hadithi.
Subiri. Unaanza kujitambulisha unaitwa nani? Unasoma shule gani? Baada hapo unanitolea hadithi yako nzuri fupi tena nzuri. Umesikia? Ehe, unaitwa nani? Unasoma shule gani?
My name is Gabriel. I am top class. My school name is Haven Gift High School. Hadithi hadithi.
Hadithi hadithi.
Atokea farasi na simba. Alikuwa farasi na simba wanacheza.
Ukuwa wanacheza walikuwa wanakimbizana, alafu mtoto mmoja akamkimbiza tembo yule mdoli na farasi na simba. Mtoto akaogopa mamake kamwambia doli wao watoto wanakula na simba, wanaenda porini wenyewe. Mtoto mmoja alikuwa na ajali zake za porini, kanyatwa, kafariki, kazikwa. Halafu mamake alikuwa analia, mwanangu yuko wapi? Akasema watu waliambia ndio kaenda porini afu kafa, kafariki. Mtoto wake ashafariki. Simba sio mnyeta zote, simba kamwona tembo kamkimbiza. Kamkimbiza, simba kamkamata. Na chita kamwona twiga na simba. Simba kamwona chicha, uje simba kamtishia chicha. Halafu uje simba kala kauma tembo. Tembo kakimbia. Mtoto wa tembo ashakula na simba. Uje tiger kamwona simba wanakimbizana. Uje chui kamwona simba wanakimbizana. Chui kamla mtoto wake wa simba. Simba kamkimbiza. Na chui kamkimbiza simba. Alafu hadithi inaishia hapo.
Alafu hadithi inaishia hapo. Ilikuwa mnapiga makelele, ehe. Naomba mtuambie hadithi ya Gabriel ilikuwa inatufunza nini? Nani atakuja kuniambia? Hamwezi. Njoo. Njoo niambie hapa hapa kwanza Gabriel. Njoo tuambie hadithi ya Gabriel ilikuwa inatufunza nini?
Hadithi ya Gabriel ilikuwa inafunza
Kunyatwa
kunyatwa na mambo ya ajabu ya ajabu na simba.
na
Jamani, Gabriel kumbe anatamani aseme mwenyewe funzo lake kwa kweli. Tuambie hadithi yako inatufunza nini?
natufunza susile watoto wa simba.
Musile watoto wa simba. Jamani, hamtakiwi kula watoto wa simba. Jamani, jamani. Tumpongeze Gabriel. Sasa namtaka Sheila aje anipe hadithi nyingine nzuri. Jitambulishe, unaitwa nani? Sema jina lako nani? Ehe, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Sheila.
Unasoma shule gani Sheila?
Haven Gift Daycare Nursery School.
Sheila, jitambulishe vizuri. Unaitwa Sheila nani? Sema naitwa Sheila, ehe.
Sheila Saidi Makanda.
Unasoma shule gani?
Haven Gift Daycare Nursery School.
Aya, nyamazeni, Sheila atupe hadithi yake. Ehe, toa hadithi.
Hadithi. Alitokea Madenge na Sungura. Sungura alisema twende tukaibe mapapai, wakaenda. Walivyoenda wakachuma, mwenyewe akatoka nje. Alivyotoka akawakimbiza kimbiza hadi kwa mao. Akasema Madenge, mama yake Madenge, alafu Madenge wameiba mapapai yangu. Akasema aya, wakapigwa pigwa pigwa pigwa, alafu walivyopigwa akasema mama yake, wewe subiri baba yako aje nitakusemea. Alivyorudi baba yake akamsemea, akasema mwanao huyu kaiba mapapai ya watu. Akampiga naye baba yake, wakalala. Hadithi yangu imeishia hapo.
Yaani mimi amenipa hadithi nzuri mimi, tena fupi, nimeipenda. Hadithi yetu inatufunza nini?
Tusiwe wezi.
Tusiwe wezi. Darasani hamna wezi, eh? Wow.
Ehe, tunampongezaje Sheila? Mtoto ambaye upo nyumbani unayetuangalia hivi sasa katika kipindi cha Nyota Njema, baada ya kupata hadithi, na sasa tunaenda kwenye kipengele kinachoitwa kona ya darasani. Kuanza na kona ya darasani, kwanza tuanze na kupaka rangi. Kuna picha mbalimbali hapa naziona, kuna mti, kuna maua, kuna kipepeo. Gabriel ameniambia yeye atakuwa wa kwanza kumaliza kupaka rangi. Mimi siwezi toa hayo majibu, nasubiria majibu tu tutayapata hapa hapa. Ehe, tuanze na kupaka rangi.
Hiki ni kisu tunakatia vitu. Hiki ni kijiko tunakorogea kitu. Hiki ni bakuli tunawekea vitu,
Tunawekea mboga, tunawekea vitu gani?
tunawekea mboga. Hii ni sahani tunawekea chapati. Hii ni kikombe tunawekea chai. Hii ni glasi tunawekea maji. Hii ni sufuria tunawekea vitu na unga. Hii ni hotpot tunaweka vitu ndani.
Tunampongezaje Yasir? Tunarudia tena. Taki. 1, 2, 3. Tunampongezaje Yasir?
Rukia herufi E. Rukia herufi F. Rukia herufi E. Rukia herufi A. Rukia herufi B.
Tumepata mawasilisho, tumechora, tukaweka rangi, tumetafutiwa herufi A, na sasa twende tukapate kawimbo kazuri kuhusu tamaduni zetu. Twende tukacheze sangula kwanza. Baada hapo tutarudia kuendelea na kipindi chetu hapa hapa Nyota Njema.
Tanta Ital. Sana Records. Dinamite. Celebrate. Enyi wazazi kumbukeni kutukumbusha mila zetu, kwani ndo asili yetu, kujua tamaduni zetu. Ukienda Morogoro, wapo Waluguru na Wapogoro, ngoma yao ni sangura, bado nadumisha mila, chakula wanachokula, pepeta kalibwagila. Sangula, sangula mama cheza sangula, sangula dada cheza sangula, sangula baba cheza sangula, sangula kaka cheza sangula, sangula mama cheza sangula, sangula Cheza sangula, sangula mama cheza sangula, sangula tutunze hizi tamaduni zetu na zetu mila ndo asili yetu. Hizi tamaduni zetu na zetu mila ndo asili yetu. Tutunze.
Mlimhola, utamaduni una thamani kuliko kitu chochote. Hivyo tupende na kuheshimu utamaduni wetu wa Tanzania. Nahene.
Sangula, sangula mama cheza sangula, sangula dada cheza sangula, sangula baba cheza sangula, sangula tutunze hizi tamaduni zetu na zetu mila ndo asili yetu. Hizi tamaduni zetu na zetu mila ndo asili yetu. Tutunze.
Kwa faida ya mtoto ambao upo nyumbani, bado tunaendelea na kipindi chetu pendwa cha Nyota Njema, na sasa tunaenda kwenye kipengele cha michezo. Hapa tunaanza na kuruka magunia. Ehe, naanza kuambia ruka kama kangaro, anza kuruka. Namtaka mshindi wa kwanza. Ruka, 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 ruka. Nani wa kwanza? Ruka, ruka. Nani wa kwanza? Nani wa kwanza? Huyo! Tukiendelea na kipengele chetu cha michezo, tumeona pale mbio za magunia, tukaona wanavyopeana mpira, na sasa tunaenda katika mchezo mwingine, tutaendelea na mengine na mengine. He, Catherine, endelea.
The motor car eating very clean my car, clean my car. Again, shake body, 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 Shake body, body, body. Shake body, body, body. Shake body, body, body. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Eating sugar. No, Papa. Open your mouth. Papa. Close your mouth. Esther. Kaisel. Look at. Is it? Very, very. Clean my car. Clean my car. Again. Shake body, body, body. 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 Shake body, body.
Mtoto ambaye upo nyumbani, tunaendelea na kipindi chetu pendwa cha Nyota Njema, na hapa tunaenda kucheza ukuti ukuti wa meme wa meme. Tunaenda kucheza ukuti.
Watoto wazuri, leo katika mji wa Elimika
mtajifunza tabia njema ya kusalimiana.
Hapa! Rusha hapa! Luko, nirushie! Rusha hapa! Waruko, Waruko nirushie! Rusha hapa! Nirushie! Rusha hapa!
Ah, utaenda kuokota mwenyewe sasa.
Luko, si uende tupo karibu nao.
Watoto wazuri, njoni hapa. Njoni wajukuu zangu.
Hivi unamjua huyu babu?
Hata mimi simjui.
Sijui anataka kutuambia nini. Labda anataka kutufundisha jambo.
Babu! Unataka kuambia nini rafiki zangu?
Luko, hata hawa ni rafiki zangu.
Kumbe babu yake Luko.
Sasa twendeni pale, nataka niwafundishe jambo. Twendeni, msiwe na wasiwasi.
Nafikiri kuna jambo zuri anataka kutufundisha.
Hata mimi nafikiria hivyo hivyo.
Niwaulize swali watoto wazuri. Nani anaweza kusema nataka kuwaambia jambo gani?
Wanataka kutusimulia hadithi.
Hadithi katuletea zawadi huyo.
Najua mnapenda hadithi na zawadi lakini nimewaita hapa nataka kuwafundisha jambo zuri sana. Jambo lenyewe ni tabia njema ya kusalimia wakubwa na wadogo.
Ah, hatukumsalimia pale uwanjani.
Mmegundua eh?
Babu tusamehe.
Kweli babu tusamehe, tumekosa.
Sijakasirika. Ndio maana nimeamua kuwafundisha jinsi ya kusalimia. Manake mimi napenda sana mnavyocheza. Sasa nikapita uwanjani pale nikasimama kuwaangalia, hakuna hata mmoja aliyenijali. Hakuna hata mmoja aliyekumbuka kuja kunisalimia. Nitaanza kuwafundisha namna ya kusalimia wakubwa. Nisikilizeni kwa makini eh?
Sawa babu.
Halafu mnajua wimbo wa kusalimiana. Sasa tuanze kuimba ule wimbo kwanza, afu tutaendelea.
Tuanze basi jamani.
Tuamkapo asubuhi tuwasalimu wazazi. Shikamoo baba, shikamoo mama, hiyo ndiyo tabia njema. Tuamkapo asubuhi tuwasalimu wazazi. Shikamoo baba, shikamoo mama, hiyo ndiyo tabia njema. Mtoto mwema usalimu watu barabarani. Shikamoo baba, shikamoo mama, hiyo ndiyo tabia njema. Mtoto mwema usalimu.
Shuleni tuwasalimu walimu. Shikamoo mwalimu, shikamoo mwalimu, hiyo ndiyo tabia njema. Tunapokwenda shuleni tuwasalimu walimu. Shikamoo mwalimu, shikamoo mwalimu, hiyo ndiyo tabia njema.
Mmeimba vizuri sana. Sasa katika huo wimbo mmejifunza nini?
Tumejifunza kuwasalimu wazazi na walimu ni tabia njema.
Safi kabisa. Sasa nisikilizeni kwa makini niwaeleze namna ya kusalimia wakubwa. Kwa kawaida tunapoamka asubuhi au mnapokutana na mtu aliyewazidi umri, wakati wowote ule, lazima kumwamkia kwa kusema shikamoo. Umeelewa eh?
Ndiyo babu.
Labda niwaulize swali. Mnafikiri watu hao wakubwa ni kama nani?
Watu wakubwa ni baba na mama.
Kweli kweli kweli. Ehe. Hivi ukikutana na mtu mzima kama vile baba yako, mama yako, bibi yako au babu yako, hupaswi kumwamkia shikamoo?
Tunatakiwa kuamkia shikamoo.
Wewe sio shikamoo, shikamoo.
Sawa kabisa. Halafu mnajua sana nyinyi watoto. Unapaswa kumsalimia shikamoo mtu yoyote aliyekuzidi umri. Tumeelewana eh?
Ndiyo babu.
Ukishamwamkia mtu mzima atakujibu vipi? Marhaba. Naye atakuuliza hujambo?
Sijambo.
Wewe utasema sijambo kama uko peke yako. Mtasema hatujambo kama mko wengi. Najua mmenielewa.
Tumekuelewa.
Asante babu.
Tumekuelewa.
Sasa endeleeni na mchezo, sawa eh? Haya.
Lakini katufundisha tabia nzuri.
Anataka tuwe watu wenye tabia njema. Unajua watu wazuri wanaanza tokea wakiwa watoto.
Luko! Luko!
Naam.
Usichelewe kurudi nyumbani eh?
Haya babu.
Haya.
Sijui babu alikasirika.
Ukimwona kama mkali vile, kumbe mtu mzuri.
Watoto wazuri, najua mmefurahi, mmejifunza vitu vingi na vizuri. Hadi wakati mwingine tena. Kwaherini.
Taasisi ya Elimu Tanzania. Taasisi ya Elimu Tanzania. Inatupenda watoto na kutuandaa. Inatupenda watoto na kutuandaa. Tunajifunza na kuelewa tangu watoto na tukiwa wakubwa. Ujuzi kupata na mbinu kuzijua, shida kuzitatua na kazi tutafanya. Ndiyo maana tunaimba elimu ni kazi. Ndiyo maana tunaimba elimu ni kazi.
Watoto wazuri popote mlipo, leo tutajifunza kuhusu kufahamiana. Ili mtu akufahamu, itabidi ujue kujitambulisha.
Odi.
Karibu.
Shikamoo babu.
Marhaba, Luko. Naona umerudi mapema leo. Safi sana. Hivi huko mnapocheza mnafahamiana wote?
Hey, wote tunafahamiana. Ila lakini basi tu.
Malizia tu unachotaka kusema Luko.
Kuna mtoto mmoja alikuja akasimama akatuangalia, alafu kaondoka. Huyo mimi simfahamu.
Kwa hiyo mpaka ameondoka hakujitambulisha na nyie hamkujitambulisha.
Sisi tulikuwa tunacheza sasa.
Si mngemkaribisha mfahamiane?
Unasemaje babu?
Nasemaje? Kwa nini hamkufahamiana?
Kwani babu kufahamiana ni lazima?
Kuna umuhimu wa kufahamiana na kujua kujieleza.
Hodi.
Nani huyo?
Hodi.
Karibu. Karibu. Ehe, karibu.
Asante. Shikamoo.
Shikamoo nani? Malizia.
Shikamoo babu.
Marhaba.
Babu, mimi naitwa Pecho Songo.
Songo. Songo. Wewe unaishi wapi kwani?
Naishi Tipwe.
Tipwe?
Tipwe. Oh, sawa. Endelea.
Mamangu anaitwa Kele, anapenda.
Basi nishawafahamu wote.
Mimi nilikuwa nacheza, baadaye nikasahau njia ya kurudi nyumbani, ndio maana nikapotea.
Unaweza sana kujieleza Pecho. Ah, tulia, usiwe na wasiwasi. Kai, Kai mjukuu wangu, njoo pamoja na Luko.
Be, nakuja babu.
Mnamwona huyu? Anajua sana kujieleza.
Kwani anaitwa nani?
Mimi hapa naitwa Pecho, mama yangu anaitwa Kele, sisi sote tunaishi Tipwe.
Ndio inatakiwa hivyo. Mmeona na kusikia wenyewe. Anaweza kujieleza vizuri sana.
Anaweza kujitambulisha huyu. Kai, umeona eh?
Najua mmeelewa umuhimu wa kujitambulisha. Pecho amejitambulisha vizuri sana.
Babu, tumwimbie ule wimbo wa kujieleza.
Ah, mmemwona mwenzenu amejieleza vizuri eh? Na nyinyi sasa mnataka mjieleze. Haya, imbeni.
Jieleze, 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 najieleza mama.
Mimi hapa ni Kai, baba yangu Pasipasi, mama yangu ni Tulizo, nishajieleza mama.
Jieleze, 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 jieleza, najieleza mama. Mimi hapa ni Luko, babu yangu ni Cheko, bibi yangu ni Ndeti, nishajieleza mama. Jieleze, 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 nishajieleza mama.
Mimi hapa Babu Cheko, ninapenda wajukuu, ninapenda kufundisha, shajieleza mama. Ah, jamani.
Babu bwana.
Haya, twendeni tumpeleke sasa.
Tumpeleke.
Kwani ilikuwaje paka amepotea?
Si hapo mwenyewe umuulize.
Kwani Pecho, wewe ulipotea potea vipi?
Sasa mimi nilikuwa nacheza, lakini kuna kandege fulani hivi nilikuwa nimekapenda. Basi nikakifuatilia, nikajikuta nimepotea.
Watoto wengine bwana.
Bahati mbaya, kwani amefanya kusudi kupotea?
Babu, nimekumbuka hii njia. Asanteni, naweza kufika mwenyewe.
Ah, Pecho, ngoja tukufikishe hadi nyumbani.
Haya, sawa.
Mbona tufiki sasa?
Tunakaribia. Si pale?
Yule pale baba Pecho. Tumekaribia sasa.
Oho, karibuni sana.
Ah, asante sana, asante sana.
Asante.
Shikamoo Baba Pecho.
Shikamoo baba Pecho.
Marhaba watoto wazuri, hamjambo eh?
Hatujambo.
Ehe, za siku nyingi sana mzee Cheko.
Ah, nzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Huyu naye mmempata wapi?
Huyu rafiki yetu anaweza sana kujieleza. Muulize mwenyewe.
Baba, huyu ni Babu Cheko. Hapa ni wajukuu zake Luko na Kai.
Tunafahamiana bwana, we Pecho vipi? Ehe, mzee Cheko, huyu hapa ni mke wangu.
Namkumbuka. Ndo mama Pecho eh?
Ndo mama Pecho mwenyewe.
Shikamoo mama.
Marahaba watoto wazuri, hamjambo eh?
Hatujambo.
Kumbe ulikwenda kucheza na rafiki zako, mbona hukuniaga? Mimi nilifikiri umelala.
Alipotea huyo, tumemleta.
Alipotea?
Nilipotea wakati narudi nyumbani.
Si tulikuacha umelala? We Pecho, si nimekufundisha kuaga?
Ndiyo.
Sasa mbona umeondoka bila kuaga?
Kumbe hakuaga.
Mzee Cheko, asante sana kwa kuniletea mwanangu.
Eh? Karibu. Unajua kilichomsaidia? Anaweza kujitambulisha vizuri sana. Sasa jamani, sisi tunaondoka. Kwa hiyo tunawaaga kwa herini.
Jamani, tumewazoea. Haya, kwaherini.
Karibuni kwetu na ninyi.
Ehe, kuna wimbo wa kuagana.
Haya, imbeni.
Jamani, tuwahi nyumbani. Mnataka kuimba tu kila wakati.
Babu, acha tuimbe.
Haya, imbeni.
Tunapoenda sehemu yoyote, tunapaswa kuaga kwa heri. Tunapoenda sehemu yoyote, tunapaswa kuaga kwa heri. Tunapoenda sehemu yoyote, tunapaswa
Kwa hiyo ndo mnatuaga hivyo?
Unaona wenzako mpaka wanajua wimbo wa kuaga.
Wanaaga
Watoto hawa bwana.
Luko na Kai mnanifurahisha sana.
Yaani mimi sijawahi kuondoka bila kumwaga babu yani.
Kuaga ni muhimu kwa sababu ukiondoka bila kuaga mtu hawezi kujua ulipoenda.
Wewe hujawahi kuondoka bila kumwaga babu we?
Lini? Mbona mimi nishawahi kumwaga babu?
Acha uongo.
Halafu Luka ukumbuke, babu alitukataza kuongea maneno makali. Tuongee mambo mazuri tu, usiniambie muongo.
Kweli nimekumbuka, samahani.
Usisahau ndugu yangu, tabia njema popote.
Alafu babu kashawahi kuniambia nisiseme maneno makali. Sijui kwa nini nasahau.
Tunapoenda sehemu yoyote, tunapaswa kuaga kwa heri. Tunapoenda sehemu yoyote, tunapaswa kuaga kwa heri.
Watoto wazuri, najua mmefurahi, mmejifunza vitu vingi na vizuri. Hadi wakati mwingine tena, kwaherini.
Mtoto hapa upo nyumbani unatuangalia katika kipindi chako sasa cha Nyota Njema. Leo hii tulikuwa katika shule ya Haven Gift iliyopo hapa Kinyerezi Kifuru. Mimi sina la ziada, Anti Wasila. Kwa niaba ya wote ambao wamekamilisha kipindi hichi, nikwambie tu uendelee kutufuatilia, uangalie wiki ijayo tutaenda shule gani. Ila tu kwa maoni na ushauri tunapatikana kwa namba hizo hapo. Tunamwagaje mtoto ambaye yupo nyumbani? Hey! Mtoto ambaye yupo nyumbani tunamwagaje? Njoni huku. Njoni huku. Njoni. Njoni mwe karibu na mimi. Aya, ehe. Tuambieni mtoto ambaye yupo nyumbani tunamwaga vipi?